Fika hapo Mheshimiwa Makonga.
Wakulima wa pamba kutoka eneo la Mpeketoni katika kaunti ya Lamu wamehimiza serikali kuimarisha usambazaji wa mbegu ili kuwawezesha katika juhudi zao za kilimo cha zao hilo, huku wakisema kuwa kilimo cha pamba kimekosa thamani siku za hivi majuzi ikilinganishwa na miaka ya awali ambapo walitumia zao hilo kuelimisha wanao.
Natupiga 35 to 1. Kwa sababu gani? Hakuna support.
Wakizungumza wakati wa zoezi la ugavi wa mbegu za pamba, wakulima hawa walisisitiza kuwa licha ya juhudi za serikali na wawekezaji binafsi kusambaza mbegu hizo bila malipo, mbegu hizo huwa hazitoshi na hivyo uzalishaji wa zao hilo ungali chini, changamoto ambayo serikali ya kaunti ya Lamu na ile ya kitaifa zimepambana ili kuiondoa kwa kuwawezesha wakulima kuzalisha pamba zaidi. Haya yakiwa ni kulingana na naibu gavana wa kaunti ya Lamu, Raphael Munyua.
We anticipate we should be able to harvest about 4 million kilos of cotton at the price of 72 shillings ili kuwezesha wakulima wetu.
Kwa hivyo ya wakulima mingi ni nini? Si mbegu, mbegu
Kwa hivyo tumewapatia mbegu leo through cooperative societies ambazo zinahusika na mambo ya pamba, na pia maeneo yote ambayo yanalimwa pamba ni maeneo ya Hindi, maeneo ya Witu na maeneo ya Mkunumbi, Hongwe na Bahari.
lakini unasikia wanasema hiyo pesticide, dawa ghali ama haipatikani. Pamba ndio inatumika kutengeneza nguo, na nguo zetu hapa Kenya huwa tuna import badili ya kuzitengeneza wenyewe. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto ameamua kufufua upanzi wa pamba, alafu baada ya kupanda vipi pamba itaongezwa thamani iweze kutengeneza hizi nguo ambazo tuna import. Katika vile tuna import karibu milioni 800 US dollar ya nguo. Kwa hivyo tukiweza kupanda hizi pamba kwa wingi tutaweza kusubstitute hiyo kununua nguo kutoka nchi za nje. So kama serikali tunapunguza gharama ya upanzi wa hii pamba.
Wakati huo huo, afisa mkuu wa kilimo katika kaunti ya Lamu Frederick Kaingu amesema kuwa ujenzi wa kiwanda cha kusaga pamba cha Mpeketoni ni hatua bora kuinua kilimo cha zao hilo katika kaunti ya Lamu, hatua ambayo itasaidia pakubwa katika kupambana na umaskini.
Kiwanda kimeshajengwa tayari, lakini sasa kinahitaji raw materials ambao sasa ni pamba. Kiwanda kama kiko na hakuna raw materials, je, kiwanda kile hakitakuwa kinaweza kujiendeleza? No sustainability. Lakini kwa saa hii kiwanda kile ambacho kilikuwa supported tayari, ambacho kishatengenezwa, ni vizuri kwamba tukaweze kuwa na mass production of raw resources, raw materials. Na raw materials hizi ni kwa upandaji mwingi wa pamba, na unaona kwamba tume double the efforts. Last year tulitumia 7 tons na this year tunapatia mbegu 15 tons. So we are doubling the efforts to make sure ya kwamba tuko na raw materials.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Thika Mills Cloth Limited Tejal Dodhia alieleza azma yake ya kuongoza ugavi wa mbegu kwa wakulima wa Mpeketoni, akisisitiza umuhimu wa kuhakikisha ugavi wa kutosha kwa malighafi kwa tasnia ya nguo, akionyesha uwezekano wa kuuza nje kupitia bandari ya Lamu.
It's given seed everywhere. The biggest production we got was from here in Lamu. And I think it's because the cotton farming has been going on for such a long time. And the farmers know how to grow cotton. So the cotton is now going from here to Makueni, Kitui, Sanjin, Meru, 700 kilometers across the country to be ginned, and then it comes to Thika cloth mills. Lamu also have a port, and we believe the farmers here are already doing 2 million kilos. It will be very easy to make that into 6 and the 6 into 10. We'll take what we need as Thika Cloth Mills, Rivatex, Sunflag. These are the 3 factories that are using cotton in Kenya, and whatever's extra, we should be able to export through the Lamu port.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Lamu.
In fact, she is, mimi namuonanga kama dada yangu.